Hey guys, karibuni tena kwenye Jiongeze Podcast. Kama kawaida ni mimi host wako Cynthia. Asante sana kwa kutune in. I have a wonderful, wonderful discussion today ambayo itawagusa sana wana diaspora, lakini pia kama Mtanzania wa kawaida ambaye uko pale Bongo Tanzania, basi tune in pia, sikiliza kwa sababu kuna kitu kimoja ama viwili pia wewe utaweza kujifunza. So, kama wewe ni mwana diaspora ambaye una consume news zako nyingi, yani taarifa nyingi za ulimwengu, lakini haswa za pale Tanzania, kuanzia maisha, uchumi, the political climate, basi hii video inakuhusu. So I hope uta stay tuned mpaka mwisho wa hii video kwa sababu nitagusia vitu mbalimbali na ni jinsi gani wewe kama mwana diaspora vinakuhusu na ni jinsi gani vinakugusa. Siku chache zilizopita nilitoa clip fupi nikasema kwamba nitatengeneza hii video na nitaongelea mambo makuu matatu. Uhalisia wa political climate pale Tanzania. Najua watu wengi wamekuwa wakiangalia mitandao, social media, na kuna news za kila aina kuhusu Tanzania, yaani kila aina. Watu wengi wana hofu. Kuna news ambazo zinaleta hofu, kuna news ambazo zinaleta furaha. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza maswali kutokana na kwamba nimetoka nyumbani muda si mrefu. Wananiuliza hivi pale nyumbani pamekaaje? Ni kweli mambo yanayoongelewa mtandaoni kwamba yanaendelea pale nyumbani? Well, I'm here to tell you yes and no. So the good news is kuna mambo mengi yanayoendelea mazuri na kuna mambo mengi sio mazuri sana, lakini all in all Tanzania pako vizuri and I'm excited kuongelea mambo ambayo nitakaongelea hapa leo ili kukuletea wewe unafuu na uelewa wa ni vitu gani unaweza ukafanya pale nyumbani sasa hivi, wewe kama mwana diaspora ambaye unataka kurudi Tanzania ama una mpango wa kurudi Tanzania ama una mpango wa kuinvest Tanzania ama una mpango wa kufanya biashara Tanzania. So definitely stay tuned until the end. Kama bado huja subscribe hapa kwenye Jiongeze Podcast, basi naomba ufanye hivyo kwa kugonga hiyo subscribe button hapo chini na kugonga hiyo notification bell ili kila ninapotoa video mpya uweze kutaarifiwa. Na pia kama umependa hii video, naomba uipe two thumbs up or a thumbs up I think. Na pia naomba ushare at least na rafiki yako mmoja na pia kwenye social media zako, kwa sababu that helps me spread the word kuhusu Jiongeze Podcast na pia kuwa na ufahamu mzuri zaidi wa ni video gani unapendelea na ni vitu na ni topic gani unapendelea nikiwa na discuss, kwa sababu they are meaningful to you. So kwa kuanza basi, mambo matatu nitakayoongelea leo ni pamoja na the political climate pale Tanzania inakugusa vipi? What does it mean for you and me as diasporas? Uwekezaji katika mambo ya biashara, ni biashara gani sasa hivi ziko pale Tanzania na zinatoka, na ni vitu gani wewe unaweza ukafanya kwa sababu una exposure na experience, therefore you can compete and take advantage kwenye kufanya hizi biashara ama kwenye kufanya investments ili kumaximize your potential. Pia nitaongelea ni fields gani ambazo sasa hivi iko at a high market, high need pale Tanzania. Kama nilivyosema, stay tuned in mpaka mwisho kwa sababu nitagusia kwenye hivi vitu vyote. Okay, tukiongelea mambo ya biashara. Mambo ya biashara. Sasa hivi Tanzania ni mahali pa kuwekeza. Kwanza kabisa, tuna wageni kutoka nchi mbalimbali, kuanzia nchi za jirani kwenda West, nikimaanisha West Africa, mpaka Europe, mpaka huko Marekani, ambao wako pale Tanzania, wanafanya mambo mbalimbali, wameingia kwenye sekta mbalimbali, na wengine wana mabiashara yao tu wenyewe, yani investments ambazo wafanya waweze kuishi maisha mazuri pale Tanzania, ambayo mimi na wewe kama mwana diaspora we can do this because we can have the same exposure, we have the same skills if not more, na tunaweza tukarudi na tukafanya vitu hivyo hivyo ama zaidi, na tukaweza kujiwekea legacy sisi wenyewe. Tanzania sasa hivi panakuwa kwa mwendo wa haraka mno, yaani Tanzania ya mwaka jana, ya mwaka juzi, ya miaka 10 iliyopita si Tanzania ya leo. Kama ulienda Tanzania miaka 3 iliyopita, Tanzania ya leo ni tofauti. Watu wengi wanaingia Tanzania kutoka nchi mbalimbali. For some reason, kuna nchi nyingi Afrika, lakini kila mtu ana choose kwenda Tanzania kwa sababu ni nchi changa. Tunapenda watu, tunapenda kujifunza, tunapenda kuona vitu vipya. Kwa hiyo people take advantage of that. Sitaki hata kuingia kuhusu kuongelea Wachina na ni vitu gani wanafanya pale Tanzania kwa sababu it's so much, lakini kuna Waturkish, kuna watu wa kila aina pale Tanzania, kuna Waitaliano, kuna watu wa kila aina pale Tanzania ambao they are taking advantage ya vitu ambavyo sisi wenyewe wa Tanzania tunaviangalia, lakini kutokana labda hatuna capital ama hatujui jinsi ya kujiongeza, basi hatujui jinsi ya ku take advantage of these opportunities, yani hizi fursa. Niko hapa kukueleza kwamba hayo yote tutaya discuss, so Keep listening, keep listening. Nikianza kwa mambo ya uwekezaji. So kuna uwekezaji wa aina mbalimbali. Kuna uwekezaji wa kwenye, let's say, mambo ya bonds, kuna uwekezaji kwenye mambo ya stocks, kuna uwekezaji wa aina mbalimbali. And then kuna uwekezaji mdogo mdogo ambao tunaweza tukasema ni microfinancing ama uwekezaji kwenye kampuni chipukizi. Nikiongelea kuhusu uwekezaji kwenye vitu kama bonds ama stocks, sasa hivi benki nyingi zinatoa hizi opportunities, hizi fursa kwamba kama una milioni 5 kwenda juu, njoo wekeza kwenye bonds fulani. Hizi bonds mara nyingi zinakuwaga ni bonds zinashirikiana na serikali ama ni bonds za serikali. Kuna watu wengi tayari labda mnafahamu kuhusu UTT. Watu wengi Tanzania sasa hivi wanawekeza kwenye hii bond ya UTT. Ni bond ambayo ni ya serikali, so kuna ile confidence fulani kwamba hela yako itakuwa just safe and good, na unavyowekeza, so let's say umewekeza milioni 5 ama milioni 10, milioni 50, yoyote ile ambayo unaweza ukaendelea kuweka hela kidogo kidogo ama kubwa, vyovyote vile kwenye ile bond. Halafu ikishapita miaka fulani, kwa jinsi ile bond iko set, basi wewe unaweza ukazitoa zile hela zako zote huku zikiwa zimesha mature. What I mean by that, so let's say umeweka milioni 5 ama milioni 10 leo, after 6 years or ama after 5 years, 15 years, whatever it is, unaweza ukatoa ile hela huku ikiwa imesha mature, yani utatoa zaidi, lakini sio mpaka usubiri miaka 6, 7, 8. Saa nyingine ukishaweka ile hela, kila bond ni tofauti obviously, lakini ukishaweka ile hela kuna mikataba ambayo inawekwa ambayo unaweza ukaanza kuchomoa hela kidogo kidogo. So unakuta watu wengine labda mtu amewekeza milioni 30 mfano, afu baada ya let's say miaka 2 3 anataka kuanza kujenga, kwa hiyo anatoa pale kidogo kidogo, ama anataka kufanya biashara fulani, anatoa pale kidogo, anaenda anafanya biashara yake. Well, the thing kuhusu kuwekeza Tanzania, especially kwenye vitu kama bonds ama stocks, personally I think it's a, yani ni kitu ambacho mtu yote anaweza akawekeza, lakini utataka uulize vizuri kwamba je, lazima uwe Mtanzania, lazima uwe na passport, lazima uwe labda na NIDA. Kuna Watanzania wengine let's say wenye passport na NIDA wana account za benki Tanzania, so unapitia benki yako unawekeza kwenye hizi bonds. Ama kwa wale ambao labda sio Watanzania, yani hawana uraia wa Tanzania lakini walizaliwa Tanzania, so regularly wewe ni Mtanzania lakini hauna tu uraia wa Tanzania, I think you can still do this kwa sababu kama hizi bonds ziko public, that means anybody can invest in them. So hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukapigia simu benki yako ukawauliza kwamba nimesikia kuna bond fulani, je, mimi kama sio raia ninawezaje kuwekeza kwenye ile bond? Is it private ama is it public? And nikiwekeza utaratibu ukoje? So that's one way of kuwekeza nyumbani. The other way of kuwekeza nyumbani ni kupitia kampuni ndogo ndogo. What I mean by that ni kwamba diaspora wengi unakuta mtu una hela yako umesha save for a long time, na labda unataka kufanya biashara pale Tanzania ama unataka kufanya kitu fulani pale Tanzania, lakini hujui uanzie wapi, and it can be overwhelming. I get it. I have been overwhelmed before, kwa sababu ukiangalia huku kuna opportunity, ukiangalia huku kuna fursa, ukiangalia kule kuna fursa, lakini hujui ni nani uongee naye na ni mwaminifu kiasi gani ambaye anaweza akakulead na kuguide ili kuweza kufanya hivi vitu. So kwenye mambo ya uaminifu hapo, saa nyingine ukiwa mbali afu unatuma tu hela nyumbani, labda unategemea mtu fulani anakufanyia kitu fulani, inaweza ikawa ni changamoto kidogo, kwa sababu we all know hata kama ni ndugu yako, tamaa iko pale pale, tamaa ya hela iko pale pale. Kila mtu ana matatizo, kila mtu ana shida, ana shida zake, na kuna watu wengine ni vigumu sana kujizuia kwamba ameona hela imemjia, japo si ya kwake, ya kumfanyia mwenzake kitu kingine, unakuta anaitumia. So I get that, lakini kitu ninachojaribu kusema ni kwamba kwa wale ambao labda umejikusanya, una hela zako nyingi tu kwenye savings account yako. Sasa hivi Tanzania kuna vikampuni vidogo vidogo vingi ambavyo they're trying to be like fintech companies, yani wanafanya mambo mbalimbali ambayo ni ya kisayansi. So unaweza ukastudy the different, do your own research, alafu uka pick up maybe one fintech company ama kampuni yoyote ambayo inajihusisha sana na mambo ya science, kwa sababu unajua sasa hivi anything in science and technology, it's where it's at. Kila mtu anataka kuwekeza huko kwa sababu it's just where it's at, ndo huko tunapoelekea. A lot of times mtu una mategemeo mazuri, sio ya kupoteza hela. So unaweza ukachukua Kampuni ndogo ambaye tayari imeshajiestablish kidogo na ukaangalia what their mission statements are, what their protocols are like, wanafata ordinances gani, wako vipi katika kufuatilia mambo ya taxes na kila kitu, wamejiestablish vipi yani na serikali kuanzia registration and all that, na pia unaangalia mahesabu yao kwenye hiyo business yao yamekaaje, then wewe unaweza ukasema nataka ni invest kwenye kampuni yenu, nitaweka kiasi fulani in exchange of mtanipa share kiasi hichi, percent fulani kutoka kwenye kampuni yenu. Let's say mfano waka end up kuisell ile kampuni in the future to another big company or whatever, well, you have a share. Kwa hiyo utapata a huge cut, kwa sababu inategemea ni muda gani umeinvest kwenye ile kampuni wakati ilivyokuwa ndogo. Alafu pia unaweza uka set up where kila mwezi ukawa unapata kiasi fulani ama kila mwaka wakawa wanakupa returns za kiasi fulani. So that's another way of investing pale nyumbani. Sio lazima uwe mwenyewe uende uanzishe kampuni lako likubwa, kwa sababu that can be hard. And actually kurun a company ukiwa huku na kampuni iko Tanzania, yani you're setting yourself up to fail. Lakini ukishangalia vitu ambavyo vimeshaanza kumature afu ukainvest in either ukainvest kwa hivyo small investments ama you can decide to take over, either way that's investing yourself in, na ndo jinsi ya kuanza ku create legacy yako mwenyewe as you get older. So there's that way of investing. Na pia kitu kizuri kuhusu this kind of investing, you're giving back to your own people, you're giving back to your own community. Yani tunasaidia kukuza uchumi wa Tanzania zaidi. So that's a good positive thing. Hizo ni aina mbili za how to invest kwa pale Tanzania. And like I said, I'm saying all this stuff is because of my own personal experience and I'm just a sharing person. Kwa jinsi ninavyo travel, nimekuwa nikienda Tanzania mara kwa mara na kama nilivyosema ni kwa sababu fulani fulani. Na sababu mojawapo ni kutaka kujua ni vitu gani ninaweza nikafanya pale Tanzania mimi mwenyewe ili kujiinvest pale nyumbani, mimi mwenyewe ili kujiandaa kuweza kurudi pale nyumbani. Nikiishi Tanzania itakuwaje? Kwa sababu kuna maisha fulani nayoyataka mimi. Je, nitaweza kuyaishi pale Tanzania? Na ili kuweza kuyaishi yale maisha nitahitaji investments za aina gani? So, kama nilivyosema, nakaribisha maswali, nakaribisha maoni, nakaribisha any kind of opinions as well, kwa sababu tuko wote hapa kujifunza, tuko wote hapa kuelimishana. So I don't know so much, wote we are here to learn from each other. Kwa hiyo feel free kuacha maoni hapo chini, feel free kuacha comments kama una maswali pia acha hapo chini ili wote tuweze kujadiliana. Point ya pili ni fields gani ambazo sasa hivi zimepamba moto, sio Tanzania tu, hata hapa Marekani, actually especially hapa Marekani. Lakini sasa kitu ninachojaribu kusema ni kwamba kama uko kwenye hizi field hapa Marekani, basi huu ndo wakati wako wa kuwekeza nyumbani, kwa sababu hizi fields zinahitajika sana Tanzania. And again, we're going back into kukuza uchumi wa Tanzania and giving back. So ni fields gani? Kama uko kwenye health, wonderful. Kama uko kwenye IT, amazing. Uko kwenye product, amazing. Operations, great. Anything business, great. Kwa sababu hivi vitu vyote vinaingiliana. Hivi vitu vyote vinaingiliana. Marketing, yani ndo kabisa, hivi vitu vyote vinaingiliana. Mfano, watu walioko kwenye IT, which includes engineering, product management, data analyst, na mambo mengine mengi tu. Huu ndo wakati wa kuangalia sasa pale Tanzania unaweza ukafanya nini. Nitawapa mfano. Just the other day nilikuwa nasikiliza video moja, huyu mtu alikuwa nadhani amepewa task ya kusimamia sijui mashine gani zilikuwa zinakuja Tanzania kuhusu mambo ya kupiga kura and what not, kutumia BVR. Lakini huyu huyu mtu akawa anasema ni jinsi gani wakati wale ma trainers wamekuja kutoka Marekani kuja ku train people pale ili jinsi ya kutumia hizi mashine na nini na nini, kukawa na upungufu fulani wa uelewa wa jinsi ya ku run hizi mashine and how the process works. Right there, wakati yule mtu anaongea, I picked up kwamba there are gaps. Kuna gap ya kwamba uelewa labda ni kutokana na lugha. Lugha ni ya Kiingereza, sisi tunaongea Kiswahili, mashine ziko kwa Kiingereza labda. So how do we do this? Well, that's a gap kwa mtu ambaye yuko kwenye IT. Listen, visit with these kinds of people. Angalia tatizo haswa ni nini na jinsi gani wewe kama engineer Unaweza ukalifix lile tatizo, ukawasaidia kufix lile tatizo. So that's how we solve problems. Watu wanafikiria, oh, labda tuone maproblem makubwa ama tupate yani vile vitu vikubwa ambavyo government vinataka vifanyike, yani maproject makubwa makubwa. That's actually not the case. The case sasa hivi ni sisi huku hivi vina mambo madogo madogo, ndio hivyo tunaingia pale tunaanza kufix yale yale mambo madogo madogo, before you know unapata projects kubwa, kwa sababu ndo jinsi unavyojenga portfolio yako. So for example, kwenye watu ambao wako sana kwenye IT, mimi ningeshauri kuwa consultants, right? Na a lot of times consulting work unaweza tu ukaifanyia kutokea huku, yani nchi yote ya nje, sio lazima uwe pale pale Tanzania. However, ili kuweza kuanza kufanya hiyo consulting work, yani kufungua kampuni yako wewe mwenyewe ya consulting, inabidi at least uwe na uzoefu wa pale nyumbani, uende ukatembee, ukaele ni kampuni gani unataka kufanya nao kazi, na je, ukaistudy kuna vitu ordinances zao, regulations zao zikoje, vision yao ikoje, and do you agree with it? Do you want to work with them? And that's how you get to introduce what you do kwenye mambo ya consulting na jinsi gani unaweza ukawasaidia. The good news also is sasa hivi Tanzania nao wanakazana kweli kuingia kwenye mambo ya AI, sijui nini na nini. I think what we are lacking ama kitu ambacho hatuelewi kama general public ya Tanzania ni kwamba unaposikia tu mambo ya AI, don't just jump into it. There's so much beneath it. Kuna vitu vingi sana beneath it, including like machine learning na vitu kama hivyo. Sasa sisi kwa sababu processes zetu nyingi nyumbani zimekuwa ni kupitia makaratasi, so we document kupitia makaratasi. Unakuta mafaili, ofisi imejaa mafaili mengi. In order to be able to shift kutoka mafile na kuingia kwenye hii teknoloji mpya ambayo ndo hiyo ina deal na mambo ya AI, machine learning and stuff, inabidi tujue jinsi gani tutachukua hizi processes zote zilizoko kwenye mafile tuingize kwenye kompyuta. Well, guess what? That's gonna need some kind of software, right? Now, watu wengi, makampuni mengi, nobody wants to reinvent the wheel, right? Unaweza unakuta makampuni mengi yana outsource, so yanaenda nchi nyingine, yanaangalia nchi nyingine. Let's say mfano benki za Tanzania zinaangalia, okay, kwani benki za Marekani zinafanyaje ili kufanya processes zao ziwe za chap chap, haraka haraka na kusaidia customers washughulikiwe chap chap. Well, CRD, let's say, natolea tu mfano CRDB ikaangalia let's say Citibank ya Marekani ama ikaangalia any other bank Marekani ikasema, wow, tunataka tufanye kama ile benki inavyofanya. It's good kwa sababu watawasiliana na ile benki, watajua ile benki wanatumia processes gani, afu wao watakopi zile processes wataingiza kwao. One thing I think we forget to look into is more research kwamba ile ni product unainunua ambayo iko kwenye shelf zaidi, imekuwa customized for that specific bank or for banks in America and not banks in Tanzania, kwa sababu wote tu we run things differently na regulations zetu ziko tofauti, lakini there are some basic things that usually most banks share, yani processes wana share hizo hizo, kama kutoa hela, kuingiza hela, kubadilisha account, kufanya kubadilisha contact information kwenye account, vitu kama hivyo. So nadhani makampuni mengi Tanzania mfano yanachukua on the shelf product rather than customized product for their specific need. So wewe mtu ambaye uko kwenye IT, this is where you take advantage of kwamba you go out there, yani ni kitu cha kufanya sacrifice ambacho ni kigumu, kwa sababu sacrifice utakayofanya leo haitalipa kesho la kesho kutwa. Maybe it's 5 years down the road, maybe it's 10 years down the road, maybe 20 years down the road. So you have to be okay with that. Yani hii ndio ile vitu tunasema kwamba you are almost kujitolea, lakini ni kampuni yako mwenyewe. So labda wewe hautayakula yale matunda haswa, lakini vizazi vyako vitayakula yale matunda ambayo wewe ndio utakuwa umeyapanda sasa hivi. Mfano watu wengi let's say wanataka kwenda Tanzania kufanya biashara, lakini wanataka waambiwe tu over the phone ni kitu gani kinaendelea Tanzania sasa hivi ama ni biashara gani zinaendelea sasa hivi. Well, I can sit here and tell you, ikija kwenye mambo ya biashara Tanzania kuna biashara kila aina. Ukiangalia migahawa iko kila mahali, ukiangalia nguo kila mahali, maperfume, urembo kila mahali, furniture everywhere. Yani ni vitu ambavyo hutakosa Tanzania. Lakini guess what? Wewe pia bado you can do that biashara, lakini huwezi tu ukaanzia hapa and then guess what they need over there. Kitu ninachoshauri kwamba Ni lazima utue pale we mwenyewe. You have to be on premise and kujifunza ile biashara pale inaendeshwaje ambayo ni ya interest kwako, na uangalie kuna gaps gani kule ndani ambazo wewe sasa ndo you can come in kutokana na exposure yako na experience yako, halafu uka take over in a way, uka maximize kwamba the way you provide your services, the way you do this, what kind of products you bring, kwa sababu products zinaweza zikawa, kunaweza kukaa na biashara tano za aina moja, lakini labda zile products ziko kwenye quality tofauti tofauti ambazo labda watu hawapendelei sana, wewe ukaamua kuleta the top and highest quality, yani standard ya juu zaidi, na bado utapata customers wako. Kitu cha kukumbuka ni kwamba kila kitu kinaanza kidogo kidogo, kila kitu kinaanza chini, kila kitu kinaanza taratibu, halafu kina gain momentum na kuendelea. The four principles that I run with ikija kwenye mambo ya business: credibility, reliability, kuwa discipline kwenye business yako. Everything you follow to the T kwenye business yako. Na pia kuwa ni mtu ambaye you're trustworthy, you're trustworthy. So hivyo vitu vinne ni muhimu sana. So kabla sija move kwenye point nyingine, ninataka niongelee kwamba as a consultant hutaki tu ufanye kazi peke yako. Kitu pia kingine, mfano nitatolea ni kwenye mambo ya networking. So sisi kama Watanzania, hasa diaspora, tunakuwa na mikutano mingi ambayo tunakutana, tunaongea, tunakula, tuna enjoy, kuna mtu anakuja anaongea, tuna discuss, tuna network, lakini kila kitu kinaishia pale pale. So the way networking works is, hence it's called networking, mnaenda kwenye hizi party. It's beautiful, it's wonderful. Mtu kunakuwa na speaker anaongea, lakini tukishamaliza pale, o wakati tuko pale, lazima tujuane. Kwani we Cynthia, what's your background? What do you do? What is your experience? Monica, what about you? James, what about you? Kila mtu, yani ndio jinsi ya kunetwork. Kwani wewe unafanya kazi gani? Unafanya na shirika gani? Experience zako ni gani? Skills zako ni gani? Mawazo yako ni gani? So what that means, tunasema okay, let's exchange numbers. Let's get together kwenye LinkedIn, ni add kwenye LinkedIn kwa sababu it's more professional, ama ni add kwenye social media zako. Lakini what you're trying to accomplish ni kwamba tukitoka kwenye huu mkutano hapa, tutakapoenda huko, mimi na wewe tulishaongea tukaona kwamba tunaendana kwenye mambo ya business, tunaendana kwenye mambo ya uwekezaji. Therefore, let's link up. Tuone mimi naweza nikaleta experience gani ama skill gani, na wewe unaweza ukaleta nini, tuka join together, tuka join forces, halafu tukafanya ile biashara. Let's say niiko huku ama niiko Tanzania. So that's how we network. That's the whole point of networking. Lakini mara nyingi watu wanapoenda kwenye haya mapati, people just know how, hanging out, having a good time. It's not bad. It's good. I love having a good time. But I also like to know, okay, after all this, what am I getting out of this? I'm just not here to have a good time. I'm here to also gain something. Ndo kuhusu kujiongeza, okay? Ndo jinsi ya kujiongeza. So tunapoenda kwenye haya mapati, tunapokutana, hivyo ndo vitu ambavyo you also wanna network kufanya ili kuweza kujua tunaendaje mbele, tunasaidianaje wenyewe kwa wenyewe. The other thing is, mimi naweza nikawa nina kipato, I mean, nina capital. James ama Emily akawa ana skills ama ana tools ama ana experience. Well, guess what? Tunapokutana pamoja, mimi nina capital lakini sina experience, sina skills. Lakini James ana skills na Emily ana experience. Well, guess what? Tunatumia my capital kuweza kuestablish hii business tunayotaka kufanya pamoja. Ama mtu mwingine ana kitu kingine cha tofauti. Yani that's how we should be working. Mara nyingi Watanzania tunapenda kusema, oh, angalia wa Kenya ama angalia wa Nigeria ama angalia sijui wa India ama wanani. Wanafanya vitu in their communities, wanafanya vitu vikubwa. Kwa nini sisi hatuwezi? Well, it's because maybe we don't understand what networking really is. Na pia networking ni kwamba maybe naweza nikawa sina kitu ambacho wewe unahitaji, lakini my circle huku nyuma yangu kuna mtu ambaye najua ana uhitaji wa kitu fulani ama na kitu fulani anaweza kukusaidia wewe. Inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa anatafuta experiences ambazo wewe unazo, anaweza vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nikawa connector wako kwa yule mtu. So that's how we network. Pale tu, mimi ninapojua kitu ama wewe unapojua kitu, let's be people of sharing, ili tuone wenzetu wanaendelea, ili uweze kuona mwenzako anaendelea juu. Tusiwe wachoyo wa information, tusiwe wachoyo wa kushare vitu ambavyo it's just basic stuff.
Kwamba wewe ukiking'ang'ania hakitakufikisha popote, right? Kwa sababu so far hakija kufikisha popote, lakini unajua kwamba nikishare na mtu fulani kitamsaidia hivi. Well, go ahead and share it. Tujitahidi kuwa mentors kwa young people ambao they are coming up ama ambao wako mashuleni sasa hivi college. Sisi tumeshakaa hapa muda mrefu, we know a lot of things. Ni sasa hivi what else kuhusu Marekani I don't know. Alafu zaidi nimekaa Marekani kipindi ambacho ni ujana wangu, yaani mimi nimekaa Marekani zaidi kuliko na nilivyokaa Tanzania. Kwa hiyo I don't know kitu gani cha Marekani utaniuliza ambacho sijui. So kwa wale young people, look for people like me, look for people wengine huko ambao wana ujuzi mbalimbali, ambao wana uelewa mbalimbali, and then waombe wawe mentors kwako, waombe uweze kujifunza vitu mbalimbali, experience za kazi, jinsi ya kuapply kazi, jinsi ya kufanya vitu fulani fulani, jinsi ya kunavigate maisha kwa hapa Marekani, jinsi ya kunavigate kazi kwa hapa Marekani, corporate America, yani vitu kama hivyo. This is how we build our communities. So kuna watu wengine nilikuwa naongea nao, and plus I've served kwenye different organization kwa hapa Marekani za diaspora. The one thing nilichojifunza ni kwamba sisi tunapenda kuongea. We like to talk, lakini kuna kuwa hamna matokeo. Kila mtu, hata mi mwenyewe, I have great ideas, big ideas, lakini sometimes they never go anywhere kwa sababu tunabakia ni watu wa kuongea tu, lakini sio watu wa vitendo. Tunabakia ni watu wa kuongea tu, halafu saa nyingine unakuta watu wengine wanakatishana tamaa. So you have to pick and choose. Who do you talk your ideas to and how can they help you kuileta ile idea to life? Okay? I know this is hard to talk about and I'm challenging you, lakini ndo hivyo. We have to get out of this whole mentality ya either, well, kila mtu ajifunze kwa ugumu ama, well, kama mimi nilipata kwa ugumu basi, oh, you gotta work for it. Umeelewa? Now, let's be people who like to share and who like to get out there in the community and say, ni nini mimi niweze kufanya, nifanye ili niweze kusaidia wewe kutafuta kazi ama kuinvest nyumbani ama kufanya kitu fulani nyumbani kwa sababu ninamjua mtu fulani. That's one thing I would say. Watu wengine wanaweza kusema sasa nikiwa kama kwenye mambo ya health, mimi inanisaidiaje kuwa pale Tanzania? Good question. Wewe, your need kwa pale Tanzania is huge. So lazima ukaajiriwe na serikali, so lazima ukaajiriwe na private companies. Wewe mwenyewe kuna, let's say, manesi. Kuna manesi ambao wako karibia kama madokta. Kuna manesi ambao they have their masters, wengine wana ma PhD. Those are almost like doctors. Wanaweza kuprescribe madawa, wanaweza wakamdiagnose mtu na tatizo fulani. Pale nyumbani sasa hivi kuna uhitaji wa mahospitali, wa clinics. So study, kuna tatizo gani la afya pale nyumbani ambalo wewe kutokana na speciality yako kama nesi, let's say uko kwenye labor and delivery, let's say uko kwenye mambo ya moyo, let's say whatever it is, unaungana labda na dokta mwingine ama unaungana na mtu na nesi mwingine, mnaenda mnaanza kufanya consultation pale nyumbani kwenye clinics mbalimbali. La, kama mna kipato cha kutosha, yani capital ya kutosha, unaanzisha kliniki yako mwenyewe, una focus kwenye lile tatizo, kwa sababu wewe you have a huge, yani a better understanding of it. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kufanya haya mambo na kujiwekeza pale nyumbani. Let's say uko kwenye mambo ya corporate, yani let's say operations. Again, unaenda let's say kwenye mabenki ama unaenda kwenye organization yoyote and look at their processes and help them understand how to do their processes better. Sio kwamba hawajui, lakini wanahitaji jinsi ya kueleweshwa kufanya zile processes zao zikawa nzuri zaidi. So that's operations. We bring efficiency. Mara nyingi mtu wa kwenye operations, wewe kazi yako ni kubring efficiency to an organization. Watu ambao wanataka kufanya zaidi biashara za kawaida pale nyumbani sasa hivi, mfano useme uingie kwenye mambo ya kilimo, it's a good thing kwa sababu watu siku zote watakula chakula. Unaangalia kama Warren Buffett anajaribu kurudi Tanzania na kuelimisha watu kuhusu mbegu mpya, kuhusu ukulima wa kisasa na vitu kama hivyo, ufugaji wa kisasa. Those are great things, lakini mimi I have my own reservations ikija kwenye kubadilisha sana mambo ya kilimo. But what I'm trying to say is kuna watu wako kwenye agriculture ama kuna watu ambao tayari wanapenda mambo ya kilimo. It's a beautiful thing. Naenda pale nyumbani, study ni mikoa gani inatoa vilimo vya aina gani, mazao ya aina gani. Then kama ule mkoa ndo upendeleo wako ama lile zao ndo upendeleo wako, anza kilimo chako cha taratibu, anza kuset ile masoko yako.
Ni nani utampelekea chakula chako, ni wapi utakisafirisha chakula chako, na utakisafirishaje kile chakula, na kitakuwa kwenye standard gani? So sasa hivi watu wengi wanadhania kwamba oh, mimi ni mkulima, ni wa kusafirisha tu chakula. No, kuna mambo mengi ya kufanya. Unaweza ukafanya kuzindika chakula kwenye machupa. Sasa hivi vyakula ni vingi sana na vingi vinaozea mabarabarani, vinaozea huko kwenye magari, vinaozea mashambani. Come up with that idea, hata wafundishe watu. So na kuwafundisha sio kuwafundisha bure, lakini the thing is unaweza ukafanya madarasa ambayo nini yanawafundisha watu jinsi ya kuzindika chakula ili waweze kwenda kuviuza. Na ukishazindika hivyo, you can open a little factory ambayo unafanya labeling, packaging, vitu kama hivyo. Basi wanakuletea vile vyakula, afu wewe unawasaidia kuvipack. Na hapo hapo unawafundisha jinsi gani ya kwenda kutafuta masoko kwenye maduka makubwa, haya ma grocery stores makubwa, ili waweze kuingiza vyakula vyao kule ndani. The one thing kuhusu Tanzania, again, tunarudi kwenye mambo ya standard. We usually do stuff lakini hatu meet the good standard of things. Yani unakuta tunafanya fanya tu vitu ili mradi kimeshatokea, okay, let me put it in the market. Ili mradi kimeshatokea, let me just do this. We never take our time to do something yani meticulously and make it so good kwamba mtu akiangalia hivi they are willing to pay whatever, kwa sababu it's just so beautiful. Na unakuta ni kitu wala sio cha ajabu, lakini nimeshaona hata watu wanaofanya carvings kama hizi zinaitwa nini, yani vinyago. Kuna maduka ambayo unaenda unakuta vinyago, oh my gosh, it's 120%, yani viko vya hali ya juu. Ukiuliza kwani hivi vinyago vimetokea wapi? Oh, tumetengeneza Kenya ama tumetengeneza sijui nchi gani, lakini unauza Tanzania. Why don't you do it here? Kama ni mashine, find a way to order zile mashine za kucarve ili uweze kufanya na wewe product yako iwe ile product ya hali ya juu. So inabidi to stop the whole thing of kuona watu wengine ndo wanafanya vitu vizuri zaidi kuliko sisi wenyewe. We have to bring that to ourselves kwamba mimi hii ni product yangu, I'm gonna spend 100 hours on it, kwa sababu ikishatoka hapa nikija nikiweka kwenye duka kila mtu atataka kuinunua. So we have to always think about quality, efficiency of course too, lakini tutoe product ambayo iko at the highest standard. Kabla sijaenda kwenye next point, nataka ukumbuke again, please stay tuned till the end, na usisahau kuipa hii video two thumbs up kama umeipenda, na naomba pia ushare at least na rafiki yako mmoja na pia kwenye social media zako. Thank you. Kuna video nilitengeneza ambayo niliongelea kuhusu viwanda vya Wachina ambavyo sasa hivi vinajengwa na vitafunguliwa 2026 pale Tanzania, viko Pwani Kibaha. Kuna viwanda zaidi ya 200. Hii project inaitwa Sinotan Project. Iko Pwani Kibaha. Kama bado hujatembelea, tafadhali fanya hivyo, especially kama unaishi Dar es Salaam. Kuna video nilitengeneza, hii ni kwa Mtanzania ambao uko pale Tanzania. Kumbuka, kama wewe ni mfanyabiashara mdogo ama wakati, yani hii video inakuhusu, naomba ukaitafute kwenye video zangu zote za Jiongeze Podcast. Kichwa chake cha habari kinaitwa hivi: Viwanda vya Wachina Kibaha. Kaitafute hiyo video kwa sababu inaongelea ni jinsi gani hivi viwanda vikifunguliwa vitakavyovuruga business za watu pale Tanzania. Cha kwanza kabisa, hivi viwanda vinajengwa ili kuprovide materials za kufanyia vitu. So mfano materials za kutengeneza vioo, materials za kutengeneza granite counters, materials za kutengeneza makabati, materials za Can you imagine wale watu wote wanaotengeneza lese vitanda huko mitaani wataenda wapi? Kwa sababu tayari huku tuna mbao, huku tayari tuna jinsi, tunaonyeshwa jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa nini mimi nije ninunue kitanda kwako? Ama kwa nini mimi niende mpaka China kuchukua nguo wakati kuna kiwanda hapa tayari kina zile zile nguo? Mimi naweza kama mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye nilikuwa siwezi kuafford kwenda China, sasa hivi wameniletea hapa hapa. Kwa hiyo maduka yote yako hapa, nitavifanyia hapa hapa Tanzania. Nitaweza kwenda kuchukua pale kiwandani na kuuza huku kwenye kuuza mtaani. So wewe kama ni mfanyabiashara mdogo ama wa katikati, please please, tafadhali nenda kaangalia hii video, nenda kaangalia hii video niliyosema ambayo inahusu viwanda vya Wachina Tanzania, Sinotan. Kitu kingine nilichokuwa nataka niseme ni kwamba yani hii area hii inaitwa Industrial Park. So hii industrial area wameshatengeneza hadi reli. Hizi reli zinaenda nchi za jirani, zinaenda mpaka huko kama Mozambiki, wapi, zinaenda mikoani. Unajua kwa sababu gani?
Wanatoa bidhaa pale Tanzania, pale Dar es Salaam, wanapeleka kwenye hii miji. You get me? Kwa hiyo hata mtu wa mkoani ambaye alikuwa anamtuma dalali wa Dar es Salaam amuodee vitu China na kumletea pale, afia anakuja tu kuvichukua pale Dar es Salaam ama vinasafirishwa kwenda mkoani. Yule wa mkoani sasa hivi anaweza akaja tu pale akavinunua pale pale Dar es Salaam, huyo akavipaki kwenye treni vikapelekwa nani, vikapelekwa mkoani. Kwa hiyo mkumbuke, watu mnaokimbilia China, sijui Turkey kununua hivi vitu, well, Turkey labda bado mtaweza kwenda kuchukua hivi vitu kwa sababu ni vya hali ya tofauti kidogo, yani quality yao, lakini vitu vya Kichina wanawaletea maduka pale pale Tanzania, wanawaletea ma factory pale pale Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kutilia maanani, uanze kujiongeza sasa hivi kwamba biashara yako unataka iwe ya aina gani na utaikuza vipi, ili watakapofungua maviwanda usiache nyuma, ama biashara yako isife, ama usianze kuhaha kwa sababu nao hujui ufanye nini, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya kitu unachofanya wewe na wanaweza kukipatia pale pale Tanzania, hawahitaji tena kwenda mbali kukichukua. Hiyo ni kuhusu kwenye mambo ya biashara. So kuna mambo ya kilimo, kuna mambo ya electronics, kuna mambo ya spare. Sasa hivi kuna magari ya kila aina Tanzania. So wewe kama uko kwenye mambo ya, let's say wewe ni mechanic ama unapenda mambo ya magari, you can fix cars. Magari gani yako Tanzania? Kuna spare parts gani zinahitajika? Na hizo spare labda ni gharama. Well, you know how to work it out. Kwa sababu kumbuke vitu vingi sana vinatokea China. Wewe you have to take the time kwenda China kufind you the best dealer ambaye atakupa wewe AAA stuff ambayo utakuja utaweka kwenye duka lako. Lakini yani kitu muhimu sana ni kutafuta mafundi ambao they are knowledgeable. Again, it goes back to knowledge, knowledge. Wanaelewa nini ama unahitaji kuwafundisha nini. If you need to even start a class, do that, ili uwe na mafundi ambao unajua wao ndo wanakufanyia kazi wewe na wanafanya kazi yako ama kazi za watu at the highest standard. The power ya mdomo ni kubwa sana. Mtu mmoja akianza kukuongelea tu vizuri, the word spreads like fire. Yani watu watakuja, customers watakuja. Mwanzo unaweza ukawa mgumu, lakini eventually credibility yako inapanda. Ndo hivyo hivyo, ukiwa unaleta vitu vibaya, vitu ambavyo sio quality, mtu mmoja tu anaanza kuongea, wawili wanaongea, ina catch like fire, kila mtu anajua pale sio pa kwenda, yule sio mtu wa kufanya naye business. We all know that kind of stuff already. Sasa hivi watu wengi tulioko huku tumeshakuwa watu wazima, right? Kuna ambao wameshasoma wamemaliza, kuna ambao wengine, unajua elimu hainaga mwisho, unaweza kuwa mtu mzima na bado vile vile ukarudi shuleni. Wewe kutajirika, wewe kufaidika, wewe kutoboa, kama hujatoboa bado Marekani, kutoboa kukubwa kuko Tanzania. Wamarekani wenyewe wanakimbilia nchi za Afrika, hasa tena Tanzania, kwa sababu wanaona ni jinsi gani wanaweza wakatoboa kule. Na kama umeshazunguka Tanzania sana, kuna Wamarekani wengi tu na wanafanya vizuri tu, na sisi tuko pale pale, kila siku tunalalamika, oh, hamna fursa, oh, hamna hichi, hamna kile. Yani, we have to learn how to network with each other. We have to. Kwa maana kama ukijisubiri wewe mwenyewe mpaka uwe na hela, it will take you a while. Lakini kama nilivyosema, Toma ana hela lakini hana ujuzi. Neema ana ideas lakini hana ujuzi, hana hela. You get together. Kitu kikubwa is the disciplines, kama nilivyoongelea vile vitu. You have to all have discipline. You have to be loyal. You have to be trustworthy. You have to have credibility. Hivyo vitu ndo vinavyosaidia business to grow and to be successful. A business can grow and not be successful. So nimeshaongelea networking. I hope you caught that. Nimeshaongelea mambo ya gaps. Find gaps kwenye mambo yanayoendelea ili wewe uje hapo na solutions. Research and development ni kitu kikubwa sana kwenye all types of diseases you can think of. Sasa hivi dunia inabadilika sana, kuna magonjwa mengi yanaingia kwa haraka, lakini kuna magonjwa ambayo ni chronic ambayo bado wanayafanyia tafiti. Yaani muda ndo huu, kutokana na kwamba technology imekuwa kubwa sana, kuna mambo ya AI, wanatafuta zaidi watu ambao watajiingiza kwenye hii field na kuielewa vizuri ili kufanya more research. Kwa huku nje kuna ma funding mengi sana, especially kama ni mambo ya health to developing countries. Kuna makampuni mengi ambayo kila mwaka wanatoa kiasi fulani ili kuweza kwenda kusupport project fulani, nchi fulani, ama hapa hapa Marekani. Wanapenda zaidi kuonyesha diversity na kuonyesha kwamba wao wako international. So try to look for those companies. Unaangalia kwenye department yao ya utoaji funding ama department yao. Unaweza hata ukawapigia HR ukawauliza, kwani nyie kampuni yenu internationally inajitoaje ama inataka isikikaje ama inasikikaje? Ukaanzia hapo. Na pia kuna organization nyingi tu zinazofanya mambo ya health na wao wana mifuko ambayo ni specifically kufund watu wanaotaka kuanzisha programs za science za health Afrika ama nchi yote inayoendelea. So try to tap into that stuff. Kama nilivyosema, lazima tuelewe jinsi ya kujiongeza. So vitu nilivyoviongelea sasa hivi ni wewe kama diaspora una faida gani Tanzania? Na ndio maana kila mwaka, kila wakati wa urais, kila wakati wa campaign, ama mtu akishaingia kwenye wadhifa fulani haswa wa urais, wanakazana kuweka kipengele cha diaspora, rudini nyumbani, come do something. Zile fursa zinawekwa hivyo, ule wito unawekwa hivyo, lakini hatujui haswa steps zikoje. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na uoga wa huu ni mtego ama ni vipi? Nadhani pia this is the same time to call out our government, to call out our viongozi kule nyumbani, ili wakiwa wanatuitaga nyumbani kama wana diaspora, wanatuambia tuende tukawekeze nyumbani, tupeleke skills zetu nyumbani ambazo tumezipata huku, inabidi pia wawe wanatupa vielelelezo kwamba tunataka mje mfanye, mje na step za kurudi huku nyumbani kufanya kitu unachotaka kufanya ziko hivi na hivi na hivi, kwenye mambo ya uhamiaji ama kwenye mambo ya kukaa hapa nyumbani, kama tayari labda wewe ni raia wa nchi nyingine, ukitaka kurudi hapa Tanzania ili uweze kufanya kazi hapa Tanzania ama uweze kuanzisha biashara zako hapa Tanzania kama si Mtanzania tena, as far as maandishi goes, ni vitu gani vya kuzingatia, ni sheria gani za kuzingatia. So kwa upande pia wa nyumbani, upande pia wa serikali, wanatakiwa wanatupa vielelezo ambavyo vina make sense. With that being said, najua nimeongea sana, ninaenda kwenye kipengele cha mwisho ambacho ni the political climate sasa hivi Tanzania. Kuna mambo mengi sana yanayoendelea ambayo yanafanya watu waogope kurudi nyumbani, ama yeye mwenyewe tu akirudi nyumbani atakamatiwa huko airport, ama akiongea tu kitu fulani atakamatwa. Je, anaweza kufanya business? Je, anaweza kuinvest? Well, let me tell you this. Tanzania is business as usual. Kama nilivyosema asubuhi, watu wanaamka, wanaenda kazini, wanarudi jioni, wanalisha familia zao, wanaendesha magari yao mazuri, wanafanya biashara zao kubwa, ndogo, za kati.
Ingia kwenye social media ni kama mimi na wewe.
It's business as usual.
Mimi naweza nikaongea vitu ambavyo vinaweza
Watu wanaenda club, watu wanaenda kanisani, watu wanaenda kwenye mikutano, watu wanasafiri. Business as usual. Usiache internet ikawa ndo redio yako ya kupata uelewa na ufahamu wa habari kamili. Do not rely on the internet. Do not rely on the social media. Kwa sababu ukumbuke, kama nilivyosema, sisi ni binadamu. We all have our own agendas. Mimi, you don't know me. Mimi naweza nikaa nimekaa hapa naongea hivi vizuri, lakini maajenda yangu huko nyuma ni mengine, ni mengine kabisa. So we are all different. Kwa hiyo usiwe una rely tu kwenye vitu unavyovisikia mtandaoni and then unakurupuka navyo, kwa sababu vinachokujengea ni uoga, vinaweza vikakujengea hasira, vinaweza vikakuletea madhara ya kiafya, kwa sababu they occupy your mind, ina take over your whole capacity of thinking, reasoning. Kwa hiyo unaendelea kutaka kuconsume ile information kikawaida. So katika ukubwa huu hii unakuta hizi habari hapa hizi ndogo hizi ndio zinazokufanya you go crazy na kufikiria kwamba Tanzania nzima imekuwa crazy, ama tuna labda hey, jamani vita vitatokea ama nini ama nini ama nini. No, no, no. We are very good people. We are very optimistic in a lot of things. Kila mtu bado anaendelea kutafuta maisha na maisha bado yanaendelea. Now, japo nimesema hivi, I'm not saying kwamba hamna mambo mabaya yanayoendelea. Kuna mambo mabaya mengi tu yanaendelea, lakini ni kama huku Marekani pia. Uongozi uliopo sasa hivi pia tunaona mabaya yake wanayofanya na mazuri yake yanayofanya. Kwa hiyo tusiwe tu tunategemea kwamba kwa sababu tunaudhania uongozi huu ni hivi, basi kila kitu lazima kiwe perfect. Watu tunatofautiana, uongozi unatofautiana. Leo tutaona vitu vizuri, kesho tutaona vibaya, kesho kutwa tutaona vizuri tena, kesho kutwa yake tutaanza kuchanganyikiwa. Ah, mbona pale imekuwaje tena? We are humans, we are humans. Kitu ninachojaribu kusema ni kwamba kama una plani zako za kwenda Tanzania, kama una plani zako za kufanya biashara Tanzania, Kama una plani zako za kufanya investments Tanzania, kama una plani zako za kuishi Tanzania, be free. Go do that. Hamna mtu anakushikilia. Hamna mtu anakushikilia. Hamna mtu anakushikilia. Go do that. Fata sheria. Nchi yote, fata sheria. Tunaona hapa Trump anavyokazana kukimbiza watu. Usipofata sheria, napo hapa ni matatizo. Marekani sasa hivi sio Marekani ile ya zamani. Sasa hivi kila mtu pia anaishi roho juu juu. Kwa hiyo tusibakie tu kuangalia huko kwetu, tunakusema vibaya, tunafanya hivi, tunasema hili, ikapande ikashuka. Mabaya yapo kila mahali. Jiangalie wewe, ni nini unachoweza kufanya wewe ambacho kikaweza kukufikisha wewe mbali, kikaipa amani familia yako, kikakusaidia wewe na wewe ukaweza kumsaidia mtu mwingine. Tafuta amani yako wewe moyoni. Tafuta amani yako wewe moyoni. Now, we still have to be grateful kwa watu ambao wanajitoa muhanga kwenye mambo mbalimbali. I get it. I get it. Lazima kuwe na watu ambao wako hivyo kwa sababu beautiful, wonderful. Kwenye community yoyote lazima kuna watu wa aina hiyo, na kuna watu waoga, na kuna watu mashuhuri, na kuna watu hivi. Tafuta we ni group ipi ambao wewe ndio una belong. Kuwa kule, share mawazo yako, share mawazo ambayo ni yana uplift watu, share pia yale mawazo ambayo yes yanakukera, lakini find solutions. Sio unatafuta vitu ambavyo vina, yani moto ni mdogo hivi, afu unatafuta vitu ambavyo vinaongeza ule moto. That's not the way to go. Na kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba Marekani panawaka moto, nchi za huko nje kwingine Europe kunawaka moto, ni mioto ya aina tofauti tofauti. Hamna mahali ambapo eti pako 100% peaceful, hamna. Ila home sweet home, wanakwambia mwenda kwao si mtoro. And it doesn't matter umekaa nje muda gani, it doesn't matter umekuzoea nje muda gani, nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Sio lazima ukaishi kule, lakini kutembea ni vizuri, kukumbuka nyumbani ni vizuri. You never know, kuna siku unaweza ukawa na watoto wako wakakwambia tunataka kwenda tukakuone ulipokulia, japo hujaenda miaka 50, lakini tunataka tukaende tukaone historia yetu. Tena watoto wa sasa hivi wanavyopenda kufunua vitu. I think it's nice kujiangalia sisi wenyewe na kuto allow mambo yaliyoko mitandaoni kutupelekesha mbio na resi. Utakufa kwa pressure, kwa sababu yule kule mwizi ataendelea kuiba kama kawaida. Wewe utaendelea kukaa hapa kulalamika lalamika without coming with a solution. Yule ambaye anafanya shughuli zake ataendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Wewe umekaa hapa unaendelea kupiga kelele, hufanyi kitu chochote cha kuleta mabadiliko. I get it. Na sisi Watanzania ndo tunajulikana kwa kuongea. Kila siku tunaongea, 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 lakini hatunaga masolution. Ni watu tunapenda kulalamika, tunapenda kuongea sana, tunapenda ku just that, lakini hamna hata siku moja tunakaa tunasema okay, tumeshaongea vya kutosha, hizi hapa ndo solution sasa, ama tuanze kuangalia solutions tuzifanyaje, na kama kuna uoga fulani, je, tuweze kufanyaje ili ule uoga ututoke na tuweze bado tukajiexpress vizuri tu na bado tukaweza kufanikisha kitu fulani. Alright? Naongea hivi making it look like it's so simple. I understand it's not simple. It's not simple like that. Lakini nachotaka nikukumbushe ni kwamba yani vurugu hizi hamna mahali ambapo pako 100% peaceful. Shukuru kwamba tuna nchi ambayo ina mambo, ina vitu vingi, haswa resources, natural resources ambazo mimi na wewe tunaweza tukatake advantage of. Na no, you gotta do what gives you peace in your heart. You gotta do what ambayo itakuachia wewe legacy inayo make sense. Usiache vitu vingine vikakufanya uka go crazy ama ukawa unashindwa kufanya mambo yako wewe mwenyewe ya mafanikio kwa sababu una mahasira na watu ambao huwezi kuwabadilisha, huwezi kufanya chochote ku change the situation at the moment. Umeelewa? So those are all the things I wanted to talk about. Don't let nobody hold you back. Usiwe na wasiwasi. Kila mara ukiwa unatafuta kitu cha kufanya, look at an area ambayo wewe unaipenda, tafuta tatizo ni nini, find a solution for it. Halafu, be kind, be sharing. Let's all come together na kusaidiana. Ndo hivyo jinsi tutakavyosukuma ili gurudumu mbele. Tusiwe tu watu wa kulalamika, ila tuwe watu pia wa kutafuta solutions. Kama umeipenda hii video, basi naomba ushare na rafiki yako at least mmoja, pia kwenye social media zako, na pia naomba uache comment hapa chini ni kitu gani hasa kuhusu hii video umekipenda ama hujakipenda.
Kama una maswali uache hapo chini na uipe video thumbs up, na pia kama nilivyosema usubscribe na kugonga hicho kikengele ili kila mara napopost video mpya basi uweze kutaarifiwa. Until next time, bye bye.